Wa hali ya kawaida sio hiyo yetu.
People who are going to heaven, normal is not for us.
Watu wanaoenda mbinguni, hali ya kawaida sio yetu.
Being unique is for us.
Kuwa mtu muhimu ndio kitu muhimu.
Hallelujah.
Haleluya.
I want you to walk your language.
Nataka utembee jinsi ulivyo.
I want you to speak your language.
Nataka uongee lugha yako.
Don't force yourself to be someone else.
Usijilazimishe kuwa mtu mwingine.
God has given you a language.
Mungu amekupa lugha yako.
That language should be unique.
Lugha yako lazima iwe special.
Yes, it's important to walk with people.
Inatakana utembee na watu muhimu, utembee na wao.
Walk with them. When they reach their destination,
Wakifika ukingoni mwao,
leave them there.
waachie mahali hapo.
Be unique.
Asimama kivyako.
Go a little further than they have reached.
Enenda zaidi kuliko mahali walipofika.
That's your language.
Hiyo ni lugha yako.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Don't leave others.
Usiwaache, tembea na wenzako.
Walk with them. But when they arrive when their destination,
Wakifika walikokuwa wanaenda, waachie mahali hapo.
leave them. Go further. If God gives you strength, go further.
Wewe piga hatua nyingine.
Be unique.
Aonekana mtu muhimu.
If God tells you go ahead,
Mungu akikwambia songa songa mbele, usisimame kwa sababu wengine wamesimamia pale.
don't stop because the rest have stopped. Go ahead.
Endelea, endelea.
That's being unique.
Uwe mtu muhimu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Have you stopped because others have stopped?
Umesimama kwa sababu wenzako wamesimama.
You are not going to church because Pastor so and so told you something and that's why you're not going to church.
Hauendi kanisani kwa sababu mchungaji fulani alikuambia kitu fulani ndio ukasimamia pale.
You are not going to church because some people backbite, they say things behind you.
Hauendi kanisani kwa sababu watu walikusengenya.
You are not going to church because the church is asking a lot of money.
Hauendi kanisani kwa sababu kanisa linauliza matoleo mengi zaidi.
You are not going to church because you don't have a council like mine.
Hauendi kanisani kwa sababu hauna nguo ndefu kama hii.
You are not going to church because you don't have an offering today.
Hauendi kanisani kwa sababu hauna sadaka.
My friend, those are petty excuses.
Ndugu yangu, hayo ni mambo tuni ya kuwa mtu muhimu.
Be unique. Even when you don't have sadaka,
Hata kama hauna malipo yoyote, enda kanisani.
go to church. God knows.
Mungu anajua.
Who told you there's anybody in the world who has sadaka for every service from the day they were born?
Ni nani alikwambia kwamba hakuna mtu ulimwenguni mote ambaye hana sadaka kwa kila kitu?
Sisemi hivyo bwana, wewe unabadilisha. Leo nataka nikuachie ubiri. Wewe unahubiri injili nyingine, mimi nahubiri injili.
Sorry, sorry, sorry.
Wacha nirekebishe. Nimeuliza, kuna mtu ambaye tangu azaliwe hajawahi kukosa sadaka siku ya kwenda kanisani? Hata kama wewe ni tajiri namna gani, ati huwezi kukosa sadaka. Unakosa, sio? Kwa hivyo usiende kanisani kwa sababu huna sadaka. Unaenda kanisani kwa sababu ya sadaka. Kama huna uendi. Unaenda kanisani kwa sababu Mweresa hajaenda kanisani. Au unangoja nisipoenda ndio enda kanisani. Kuna watu namna hiyo. Kama mwenzako haendi kanisani, naye anasema hata mimi siendi. Haendi kwa sababu anataka kufuga ng'ombe yake, kulinda. Kabla hujapata ng'ombe ulikuwa unaomba Mungu akinipa ng'ombe nitakushukuru Mungu. Mungu amekupa ng'ombe siku hizi, sasa unasema hata nafasi ya kwenda kuomba hakuna. Atunaambia pastor, nilikosa nafasi ya kwenda kanisani, ati nilikuwa nachunga ng'ombe yangu. Yako. My friend, hakuna kitu utatoka nacho duniani. Huyu mama, wacha nimuulize, mama, ng'ombe zako umeenda nazo ngapi?
Amen.
Mama, unaenda na ng'ombe ngapi zako?
Amen.
Ananijibu kweli? Hapana. Na ng'ombe ziko?
Iko.
Hakuna nyumba. Mama, nakuuliza, mbona unawacha ng'ombe yako? Ananijibu kweli?
Hapana.
Mbona? Oh, wewe unajivunia ng'ombe yako, si utaenda nao? Huwezi kwenda kanisani. Sio mama amekataa kunijibu. Wewe utajibu, sio? Siku yako ikifika sio utajibu. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa mnashangaa huyu naye ametokea na injili gani? Nakuuliza, vitu unaweka mingi, hata vingine hutumii, utaenda navyo?
Hapana.
Kama.